Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Miradi yote mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliikuta kati anaingia haijasimama, inaendelea vizuri. Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais na serikali, lakini na Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri wanayoifanya kwenye zoezi la kurejesha miundombinu kwa sababu ya athari za mafuriko ambazo zilitokea. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, mimi kama Timotheo Mzava sina ugomvi na ndugu yangu Innocent Bashungwa. Mimi kama mbunge wa Korogwe Vijijini sina ugomvi na waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Spika, nataka nikufahamishe wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini na wananchi wa jimbo la Bumbuli wana ugomvi na Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Spika, ugomvi wenyewe unatoka wapi? Tunayo barabara ya kutoka Soni kwenda Bumbuli kwenda Dindira kwenda mpaka Korogwe, barabara ya kilomita 74. Kwa mara ya kwanza ilitamkwa na kuahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010 ukurasa wa 76 unakutana na ahadi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Tuliuhisha mwaka 2015 kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ukurasa wa 49 tumeweka ahadi ya kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Hatukuishia hapo. Kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 tumeisema tena na Chama cha Mapinduzi kiliahidi kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa nina vitabu vya bajeti za wizara hii kwa miaka mitano iliyopita. Kwa miaka mitano iliyopita. Bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020 serikali ilituahidi kwamba inatenga fedha kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya lami. Kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya lami. Bajeti ya 2019 2020. Bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, serikali iliahidi humu bungeni kwamba kuhusu barabara hii ya Soni Bumbuli, Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu mradi huu umetengenezwa jumla ya shilingi milioni 840 kwa ajili ya maandalizi ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami. Bajeti ya mwaka 2021 2022 serikali ikaliambia bunge kwamba kuhusu barabara ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe katika mwaka wa fedha huu wametenga shilingi milioni 924 kwa ajili ya kuendelea upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na kuanza ujenzi wa kiwango cha lami. Bajeti ya mwaka 2022 2023 serikali ikaliambia bunge kwamba kwenye barabara hii wametenga bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Bajeti inayokwisha mwezi wa 6 mwaka huu, bajeti ya mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Spika, serikali ilituambia humu ndani na ikawaahidi wananchi wa jimbo la Korogwe kwamba barabara hii, naomba niinukuu hotuba ya waziri wakati huo. Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe kilomita 74 ipo katika hatua za mwisho. Zabuni kwa ajili ya kazi ya ujenzi zinatarajiwa kutangazwa kabla ya mwezi Julai 2023. Hii ilikuwa ni hotuba ya waziri. Haikuishia hapo. Kwenye bajeti hii hapa kwa naeleza utekelezaji wa bajeti ya 22 kwenda 23. Kwenye bajeti hiyo ya mwaka 2023 kwenda 24, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri alisema, Mheshimiwa Spika, mradi huu umetengewa jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, kwa nini nimesema nimeangalia bajeti ya miaka mitano? Mheshimiwa Waziri, nimesoma hotuba yako uliowasilisha leo na nasema kabisa katika mawaziri wanyenyekevu wasikivu sina shaka kabisa na Mheshimiwa Bashungwa. Lakini inawezekana wizarani kuna shida, inawezekana kwenye taasisi zako kuna shida. Mheshimiwa Waziri, nimesoma kitabu chako, umesema hapa vizuri kwamba mradi barabara ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe kilomita 74. Mheshimiwa Spika, mradi huu umetengewa jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Sehemu ya Soni Bumbuli Funta kilomita 30 na kwa Meta kwa Shemshi kilomita 10. Kazi nyingine ni kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Korogwe kwa Mdoa Magoma Mashoa mpaka Bombo Mtodi. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, hata hiki kilichoandikwa humu sina imani nacho. Kama kwa miaka mitano tunaambiwa fedha imetengwa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi, miaka mitano imekwisha, hakuna hata nusu kilomita ya lami ambayo imejengwa. Lakini leo kwenye kitabu hiki Mheshimiwa Waziri unasema umetenga tena fedha na unaanza kilomita 30 upande wa Bumbuli, kilomita 10 upande wa Korogwe. Sina shida na hilo, lakini najua mpaka kupata kibali cha kutangaza kazi ni mchakato mrefu. Hizi kilomita 10 mnazosema, hofu yangu mimi, nimeambiwa jana na watu wako, watu nafuatilia, Kwamba eti mmeshapata kibali cha kutangaza hizi kilomita 30, lakini hizi kilomita 10 ndio mnaanza mchakato. Mchakato huu utaisha lini? Mheshimiwa Spika, wananchi wa Korogwe na wananchi wa Bumbuli ni wamoja. Yako mambo tulikaa, Mheshimiwa Waziri, mimi, wewe na Mheshimiwa mbunge wa Bumbuli tukakubaliana, lakini inavyoonekana wataalamu wako hawataki kukubali kile sisi na wewe tulichokubaliana. Sasa kama waziri tutakubaliana na wewe jambo, wataalamu wako hawako tayari, inanipa mashaka. Ninaomba kabisa katika bajeti ambayo Mheshimiwa Spika sitaunga mkono mpaka nipate majibu ya jambo hili ni bajeti hii. Sitangazi kuunga mkono bajeti hii mpaka nimsikie waziri anasema nini juu ya barabara hii. Watu wa Korogwe wameteseka muda mrefu, watu wa Bumbuli wameteseka muda mrefu. Ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Chama kiliahidi, kazi yenu serikali ni kwenda kutekeleza. Nipate majibu ya jambo hili, limekaaje, linakwendaje, hatima yake ni nini? Vinginevyo Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii sitaunga mkono kwa maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Korogwe vijijini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.